Kuna huyu mdada alikuwa kimasomo kwa muda mrefu sana, hakurejea nyumbani. Wakati anaondoka kwenda masomoni alimwacha mchizi mmoja alikuwa akimkandamiza. Demu alikuwa anaielewa sana show ya yule mshikaji. Sasa amekuja na mbwembwe kama zote akijua atamkuta mshikaji aje amtoe ubumwe, upungufu wa burudani mwilini. Shefu aliyemkuta hakutegemea wepo, maana alitegemea atamkuta bwana wake. Ile kumuona tu shefu mpya, binti alipatwa na hasira ile mbaya. Huyu chali anaitwa Nick na huyu mrembo anaitwa Win. Sasa mchizi alishangaa huyu binti atakuwa na mapepo au kichaa, mbona anapokea watu na anataka kupiga watu bila sababu. Sasa huyu mzee anaitwa Mr. Enzi, ndiye baba yake Win. Alijaribu kumtuliza binti yake hata at least apite ndani abadilishe nguo, lakini mdada wala hata elewi, wameshamharibia plani yake. Alikuwa anajua atakuja kukandamizwa, kakuta mambo sivyo ndivyo. Basi vurugu ikiendelea pale na wakazidi kujibishana sana. Bidada ikabidi amtafute kwenye simu mpenzi wake, maana alikuwa anahitaji kumsurprise, akajisurprise yeye. Jamaa akasema kwamba anafanya kazi sehemu nyingine, ila asijali atakuja kumtembelea kesho. Mrembo alifurahi sana, maana aliahidiwa kuja kutolewa ubumwi. Alimsihi sana jamaa asiache kuja kumtembelea. Haya, kesho yake kweli jamaa yuko nyumbani. Niki kwa sababu yeye ni shefu mondani aliitwa kuja kusikiliza jamaa anahitaji nini. Sasa mdada akaanza kumwelezea mpenzi wake kwa Niki kwamba mpenzi wangu anapenda chakula ambacho kina chumvi ndogo, lakini pia anapendelea nyama. Kwanza fanya umletee juisi na wewe haraka. Jamaa akasema matunda hamna, kwa hiyo mimi nifanyaje? Niingie jikoni kupika? Jamaa akasema basi ngoja niende sokoni haraka. Sasa mzigo wa leo unaenda kwa jina la Heart of a Chef. Na kusihi mtu wangu moja ya familia ya E7Pass kwa kusubscribe, lakini usiache kutani on notification bell. Kwa insha zote za collaboration business ni cheki mkali wa Love Story DJL kupitia WhatsApp number 068624 43392. Niombe samani sana kwa wale wanaendelea kuisubiria King's Heart sehemu ya pili, ilipata tatizo kidogo la kiufundi, ilikuwa na copyright. Punde tu ikikamilika mtu wangu itakujia kwako ikiwa na ubora wa HD. Mimi hapa ni Mkali Eli kutoka E7Pass. Twende mbele na mzigo hapa. Sasa mshikaji alitumia muda mrefu sana sokoni, ila amerudi alikuta boy wake Winnie ameshasepa. Alimkuta Winnie akiwa na rafiki zake, kwanza akamuuliza kwa nini umetumia gari la baba yangu? Kabla mshikaji hajaongea Winnie alimweka kofi. Rafiki zake Winnie walishangaa sana, hii imekuwaje? Wewe kama nani uendeshe gari la baba yangu na msababisha mpenzi wangu ameondoka hapa bila furaha? Yaani kwa hili hapa kosa lazima nitamwambia baba yangu akufukuze kazi. Bora hata amrudishe Peter ambaye alikuwa ni kama mpenzi wake. Inabidi sasa aanze kuandaa njia kwa ajili ya kumrudisha mpenzi wake kwenye hii nyumba ili aendelee kupata utamu. Nick alifikiria sana kiume, akamwambia kwamba bahati yako wewe ni mwanamke, lakini pia usije ukajaribu kuninyoshia tena mkono wako, kitakacho kutokea utajutia kwenye maisha yako. Sina tabia ya kupiga watoto wa kike ovyo ovyo, ila jaribu tena uone. Yaani unatishia kunipiga mimi? Ndiyo wewe. Jaribu tena kunyosha mkono wako kunipiga, eh? Yaani unataka unipige kwenye nyumba yangu? Jamaa akasema na nitakuvuruga sana ukijichanganya. Nashangaa baba yako ni mtu mstaarabu anajielewa, sijui alikutoa wapi cockroach kama wewe. Basi walilumbana pale kwa muda mrefu sana, rafiki zake Winnie wakibaki wanashuhudia game. Sasa kuna hii hapa siku Peter ambaye ni mpenzi wa Winnie leo kwa kavusha kadem. Peter anapenda sana madem na ndio sababu ya baba yake Winnie kumfukuza. Mwamba alikuwa anamwandaa kibontezi wake amzagamue. Kabla jamaa hajala mawindo yake, kwa bahati mbaya Winnie alijisurprise. Mdada hakuamini hichi anachokiona, kwani anampenda sana Peter na anamwamini kwamba hawezi akamchiti. Ameileta Peter aje aile, lakini amemkuta mpenzi wake akila nyingine. Basi ikabidi tu akirudisha chakula chake nyumbani, maana kinaonekana chake kifai kama Peter ametafuta kingine. Peter alijitahidi mara kwa mara kumfuata Winnie kumwomba msamaha kwamba ile ilikuwa ni mistake tu. Mchizi alikuwa anaomba msamaha wa kulazimisha hadi anataka kumpiga Winnie, akatokea nini? Akamwambia mpatie muda wa kufikiria msamaha wako, sio kumlazimisha. Anasema nini huyu mpuuzi? Unapata wapi nguvu ya kuingilia mambo nyeti ya bosi wako? Sawa, huyu ni bosi wangu, lakini kwa upande mwingine ni kama dada yangu, tunakuonya. Baby anasema nini huyu? Nakwambia toka ndani sasa hivi. Toka nyumbani kwangu sasa hivi. Basi kwa mara ya kwanza jamaa akaonekana kusimama upande wa Winnie. Sasa kuna siku jamaa alimuona Winnie akihangaika sana na PC yake, ikabidi amsaidie kumrekebishia. Wakati wa Winnie alikuwa katoka kidogo kaelekea chumbani kwake, ila anarudi akamkuta jamaa yuko na PC yake. Kwa sababu hawana mazoea ya kivile, Winnie alihisi jamaa labda anachunguza taarifa zake. Akamwambia unafanya nini na PC yangu? Naomba iache haraka, mbona huna heshima na vitu vya watu? Nick akamwambia nilikuona ukihangaika kuinsert program ili uweze kusubmit kazi yako. PC yako ilikuwa inabama faili, ndio maana ulikuwa unashindwa kusubmit, ila nimesharekebisha. Sasa Winnie ile kucheki akakuta kweli mambo yamekaa sawa, alikaa kufikiria sana mwenyewe. Aligundua Nick wala hana shida, labda mwenye shida ni yeye. Kesho yake asubuhi Nick alimpatia pesa ambayo Winnie alimwomba baba yake kabla ajenda kazini ampatie. Kila jambo analolifanya Nick linamfanya Winnie kufikiria sana kwamba kumbe jamaa hana noma namna hii. Alianza kuongea na Nick ile kwa upole zaidi ukilinganisha na mwanzo. Basi akaanza kutafuta njia na namna ya kuweza kumwomba msamaha Nick, kwani anajua kabisa ameshakosea. Alikuwa akimwamini sana Peter kwamba ni mwanaume anayempenda na aweza akamsaliti, ila kilichotokea anajikuta kumpenda Nick. Alimwomba sana Nick msamaha akimweleza sababu ya yeye kuwa mkali vile toka siku alipokutana.
Anasema kwamba mwanaume wa usichana wake alikuwa ni Peter na alimpatia kila kitu alichokitaka. Kwa hiyo lengo kuu la kurudi nyumbani kuja kuonana mpenzi wake ili waendeleze mambo yao ya zamani. Ila amemkuta Peter sio chef tena pale nyumbani kwao, kibaya zaidi amemfumania. Tangu Nick ameanza kumsaidia baadhi ya masuala yake, amejikuta akitokea kumpenda sana. Sasa baada ya kupitia misukosuko mingi na kutokuelewana kwa hapa na pale, wawili hawa waliingia katika mahusiano, kwani wakati wa misukosuko na kutokuelewana kwa hapa na pale iliwapa nafasi hawa wawili kuweza kuelewana vizuri. Ili wakiendelea na stori za hapa na pale, Mr. Enzi aliwakuta kwanza, alishangaa kwani anajua kabisa ni paka na mbwa. Imekuwaje hadi wameelewana wamekaa pamoja? Basi walimwambia mzee kwamba wameamua kuweka kila kitu pembeni na hivi sasa wameamua kuwa marafiki. Mr. Enzi akamwambia na bora urafiki huo uendelee. Basi urafiki ulidumu kwa muda mchache sana, akawa wameingia kwenye dimbwi la mapenzi. Ilifikia hatua hadi wanajisahau kabisa kama wapo nyumbani. Mzee akawakuta pale, akawauliza, huu ndio aina ya urafiki mlioniambia kwamba mmeamua kuanzisha? Niki, nimekupenda sana na kukufanya kama kijana wangu, ila malipo ya upendo wangu kwako umeona nichukulie binti yangu kweli? Hebu kwanza potea haraka, nenda jikoni huko. Winnie aliumia sana, akamwambia baba yake kwamba usinifanyie hivi tafadhali baba, nipo kwenye mapenzi na kijana na ninampenda sana. Sasa hawakuelewa. Mara kwa mara mzee anapokuwa hayupo nyumbani wanajibebisha ile mbaya hadi wanajisahau. Kwa mara nyingine tena mzee akawa amewakuta katika mapozi ya hatari. Mzee aliona vijana watafika mbali, akamwambia waishie hapo hapo, lakini Winnie alikuwa ni mgumu kukubali maamuzi ya mzee. Basi mzee akaamua kumfukuza hapa nyumbani Niki. Akamwambia kesho asubuhi sitaki kumuona mtu hapa nyumbani. Basi Winnie aliumia ile mbaya. Alifikiria sana aweze akamkosa Niki kwani anampenda sana ile mbaya. Basi akaanza kupanga pale nguo ili ikiwezekana kesho asubuhi aondoke naye. Sasa kweli kesho yake asubuhi Winnie anatoka na begi lake kwamba anapotoka mshikaji anasepa naye. Yaani ni mzee apende asipende lazima atamwozesha binti yake kwa Niki. Binti akasema kama Niki anaondoka hapa nyumbani basi naondoka naye. Kwa nini uondoke naye? Wewe huwezi kwenda naye. Basi wakati huo jamaa naye kwa kashamaliza kujiandaa anatoka na mabegi yake, anamkuta mpenzi wake hapo naye yuko na mabegi. Akamuuliza wewe na begi li vipi tena? Winnie akamwambia naongozana na wewe popote utakapotaka kwenda. Baba yangu sikiliza nikwambie, samahani sana kwa haya maamuzi yangu, lakini nampenda sana Niki na siwezi kuishi bila yeye. Yaani popote atakapokuwepo mimi lazima niwe naye. Wakati Niki akiendelea kumwambia mpenzi wake kwamba baki hapa ndo kwenu, kule hutaweza kuishi. Winnie naye anasema hata kama ugali chumvi tutaishi mpenzi wangu. Baba niache niende na Niki tafadhali. Naweza nikasema baada ya mama kufariki huyu hapa ndo amekuja kuwa kama furaha yangu ya pili. Dadi, ninakupenda sana na ninakuheshimu, lakini kwa hili hapa tafadhali mpenzi wangu naomba twende, twende tafadhali. Wakivutana kuondoka, mzee akasikika akisema kwamba inabidi aende nyumbani akamwita mzazi wake ili kuja kukamilisha tamaduni na pia ili kufanikisha swala la ndoa. Niki anaishi na mama yake, itakuwa ni mbaya sana kama tukipanga taratibu za ndoa mama yake akiwa hayupo. Niki alifurahia sana na alipenda surprise baba yake aliyomfanyia. Kwa hiyo Niki akakubali kubaki nyumbani ili jamaa aende nyumbani akamwite mama yake. Basi na mambo yakaenda hivyo, siku kadhaa zilipita, jamaa akaja nyumbani na mama yake. Wakati huo Niki alikuwa akimtambulisha Winnie kwa mama yake kwamba huyu ndo mkamwana wako bwana, ndo mwili wako. Taratibu Mr. Enzi alikuwa anashuka kuja kuonana na ugeni uliokuja nyumbani kwake ili kukamilisha swala la ndoa. Winnie aliita baba na jamaa akaita bosi. Lakini cha ajabu pia huyu mama akamuita Enzi. Mzee naye akaita Lita, unafanya nini kwenye nyumba yangu? Vijana wakabaki wanashangaa pale, kwani wazee mnafahamiana? Lita ambaye ni mama yake Niki na huyu mzee Mr. Enzi, baada ya kuonana kila mmoja alishusha pumzi kwanza. Alafu Lita anamtambulisha Mr. Enzi kwa Niki kwamba huyu ndo baba yako mwanangu uliokuwa ukiniulizia mara kwa mara. Walisi kama hii ngoma ni masiala, Winnie akasema mama mkwe kumbe una masiala sana eh. Mama huyu akakazia pale pale kwamba alichokisema ndio ukweli. Jamaa alishangaa sana. Akamwambia mara nyingi mama, nimekuwa nikikuuliza niambie baba yangu, muona sasa kilichotokea. Mama alishakutikisa kichwa tu akimaanisha kwamba amsamee sana. Sasa sijui alikuwa ameshafika mbali au la. Ila ukweli unabaki pale pale, Niki na Winnie hawa ni mtu na kaka yake. Basi Lita akaanza kutoa story ya nyuma kidogo, anasema kwamba mimi nilikuwa secretary wa Mr. Enzi. Wakati akiwa kwenye mapenzi na mimi tayari alikuwa na mke huko nyuma, bahati mbaya akawa amenipatia mimba. Nilimwambia Mr. Enzi kwamba tumboni na kiumbe chako, alikataa kwa sababu kwa wakati huo mke wake naye pia alikuwa ni mjamzito. Aliukataa ujauzito kwa nguvu, kisha akanifukuza kazi na kuniambia nisiwe kuonekana machoni kwake hadi hii leo. Winnie aliumia sana baada ya kusikia habari kwamba mama yake alikuwa akisalitiwa na huyu mzee. Aliondoka pale akisema kwamba baba, kwa hili nakuchukia sana, ustahili kuwa baba yangu. Moja kwa moja hadi chumbani kwake alijifungia mlango. Jamaa aligonga sana mlango akimuita Winnie, tafadhali fungua tuweze kulisolve hili swala. Wala hapakuwa na mafanikio, bali alimsikia Winnie akilia sana ndani, kwani mwanaume aliyekuwa akimpenda kumbe ni kaka yake. Sasa huku chini Mr. Enzi mambo yamemfika, inabidi aombe msamaha kwa Niki. Alikuwa akimchukulia kama chef, kumbe ni mwanae wa kumzaa. Basi akamwambia pale, kijana wangu naomba unisamehe sana, ila ni uoga uliniingia moyoni baada ya kugundua mama yako ni mjamzito. Sikuweza kuprocess vitu baada ya kugundua mke wangu naye pia alikuwa ni mjamzito, ila niamini kwamba maisha yangu yote nimeishi nikimtafuta mwanangu ambaye ni wewe. Mwanangu, naomba msamehe sana baba yako. Jamaa akaona usiletee uchulo hapa wewe mzee, yani ulikataa ujauzito, unawezaje kumkubali mtoto? Basi ikabidi kutulia tu na kuwapa time watoto kufikiria mambo kichwani. Sasa upande wa pili Winnie alikaa kufikiria sana itakuwaje mwanaume alikuwa akimpenda amwite kaka.
Sasa mwanzo alituficha kama alikuwa ameshatumia kitanda ula, ila katika mawazo ya Winnie unatuweka wazi. Anaongea na mama yake Kisia ambaye ni marehemu akisema kwamba mama, msamehe sana baba kwa kukusaliti, lakini pia nakushukuru kunizuia kufanya mapenzi na Niki ambaye imekuja kujulikana kumbe ni kaka yangu. Basi asubuhi na mapema mtu wa kwanza kuamka alikuwa ni Niki. Mzee akampokea pale kijana wake kwa mbwembwe, akamwambia pale pole sana, lakini pia najua utakuwa ulikuwa na usiku mzito sana. Jamaa akasema asante, lakini tayari amesha process, anataka kuingia chumbani kwa Winnie, lakini alimuona Winnie akitoka na begi chumbani kwake. Binti ameona kulikoni kuendelea kuishi kwenye nyumba na kuendelea kumuona mwanaume alikuwa akimpenda kama kaka yake, ni bora aondoke aelekee zake nchi za nje. Ameamua kuondoka kwenye nyumba kurudi zake masomoni, lakini kutorejea kamwe. Jamaa alimkumbatia pale kumbato la kaka akamwambia kwamba unataka kuondoka wapi kumwacha kaka yako? Yaani Winnie amekuwa kama zoba, wala haelewi chochote kile anachokiongea, ni yupo yupo tu. Basi mama yake Niki alikuwa akijitahidi sana kumsihi Winnie asichukue maamuzi anataka kuyachukua, lakini pia akimweka kisaikolojia akae sawa. Yaani ukweli ni kama mvua, haukimbiwi, popote utakapotaka kwenda lazima utakuta. Yaani nenda sehemu yoyote kuna mvua, na ndivyo kweli ulivyo. Hata kama akisema kimbia ende wapi, bado kweli unabaki pale pale. Niki ni kaka yake na Mr. Enzi ni baba yake. Kukimbia ukweli wala hautabadilisha kitu, zaidi na zaidi ni kukubaliana na ukweli. Wala hakuna sababu ya yeye kutengana na familia yake, bali abaki hapa ili waangalie namna ya kuishi upya, wafungue kurasa mpya wa maisha. Mr. Enzi naye akatupia jiwe lake pale la kumwomba msamaha binti yake kwamba nisamee binti yangu, mimi pia ni binadamu, nipe nafasi nyingine kwenye moyo wako. Unafahamu ni kwa jinsi gani baba yako anavyokupenda binti yangu mdogo, tafadhali usiniweke mbali na wewe. Kitendo unachotaka kukifanya cha kuondoka hapa nyumbani na kukaa mbali na baba yako ni sawa na kwamba hujanisamee, bali unahitaji kunipa adhabu ya kifo. Basi Winnie aliamua kufungua moyo wake kumsamehe baba yake, lakini pia kukubaliana na ukweli, na familia ikawa imeungana kinamna hiyo. Basi katika mishale kama hii hapo, nami sina la ziada tena. Mtu wangu ulikuwa nami Mkala wa Love Story Eli. Niache comment na usiache kusubscribe. Tukutane tena kwenye movie nyingine kama hii hapa. Bye.